Vyombo vya habari nchini umelaani vikali ongezeko la mashambulizi dhidi ya wanahabari na kudorora kwa uhuru wa vyombo vya habari nchini na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Katika mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo, wamewanyooshea kidole cha lawama maafisa wa polisi na viongozi wa serikali kwa kuwakandamiza wanahabari wakati wanapotekeleza majukumu yao. Aidha, Wizara ya Usalama imehimizwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya maafisa wanaotumia nguvu kupita kiasi, huku wakiitaka serikali kutoa fidia kwa wanahabari waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya mwaka 2024. Vilevile, wamiliki wa vyombo vya habari wameombwa kuhakikisha kwamba wanawapa wanahabari hususan wa nyanjani bima za matibabu ili kulinda usalama wao.
Wakati hao vijana wanapovamia watu katika mikutano za kisiasa, cha kwanza huwa wanavamia wanahabari, wanavunja kamera zao na rekodi za, na rekoda zao ili waanze kuficha ukweli. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo lazima ikome na polisi lazima wahakikishe kwamba wanahabari wako na usalama.
We are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies, policies that safeguard the well-being of their employees.